Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Tunaanzia 12. I think 12.
14.
12, 12, that is 24, 12. Tuanzie 12.
12. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
Ehe. Ehe, endelea tuende mpaka 14.
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Ehe.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote.
Sasa hiyo habari njema kwa Kiingereza inaitwa good news, which is the gospel, isn't it? Another verse inasema hivi. Tuko sawa? Tena habari njema itahubiriwa kwa mataifa. Hebu soma hiyo madam tuone.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Alafu mwisho.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Yeah. So that's where the end shall come. So never be deceived. Bwana asifiwe. Habari njema, we were told that the good news is the gospel, isn't it? And the gospel remains Matthew 6:33. Inasemaje? Seek ye first the kingdom of what? And all other things shall that's what? Shall follow. So the gospel remains to be Jesus Christ is the Savior. That's the gospel. Bwana asifiwe. So ukija na wimbo au si sijui kuna siku hapo unafanyaje? We have so many songs in this world, isn't it? But they don't talk about the kingdom of God. So is that a gospel song? How do you know that a gospel is a good news, isn't it? So is that the gospel? We are just trying to define. We are not discussing the people who serve, but we are looking at the content of the song. Si mtu anaamka akasema hii wimbo niliota, nilikujia kwa ndoto. Nasikia kitu kama hiyo. Kwa nasikia watu wanaeleza ati nilikujia kwa ndoto, sijui nini. But wapendwa, gospel, it is just the same yesterday and still is the same today. It is the good news of salvation. We are sinners, all of us. Bwana asifiwe. But look at these songs of nowadays. Wimbo wanaendelea, wanao dance because tuko na dancing styles in those songs, isn't it? Zimevuruga kitambo mawazo. So even you are not, and I like the people normally come before say that wapendwa, niko na wimbo naenda kuimba, msisikie sauti, sikia maneno. Unasikia watu? Sasa unajaribu kusikia maneno hayaendi vile ulikuwa unataka. So let me say this, that we are just understand that we don't have gospel music. We have what's called Christian music. That's why tuko na secular na Christianity. Si ni hivyo wapendwa? Secular music ni hizi za kawaida, sio wapendwa? Na hizo zingine zinaitwa Christian music because Christianity is a variety. Kila mtu ako na Ukristo wake wapendwa. Tumeelewana? Nimesema jana kuna watu wako na reggae na ni Kristo, is a Christian song, isn't it? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. But the gospel is meant to be gospel. Injili inabaki tu kwa injili wapendwa. Inapatikana Ephesians give me Ephesians what? Ephesians 5:19. Imezungumzia juu ya nyimbo sasa. But we are not discussing the song. We just want to get Ephesians and then we pray. Ephesians nasemaje? 5:19.
The Bible says, speaking to one another with psalms, hymns and songs from the Spirit, sing and make music from your heart to the Lord.
Yes. Sing and make music from your heart to the. Nataka kila mtu akwenda kawimbo kake wapendwa, kawimbo kake. Kwa moyo wake wapendwa, si atuimbie sisi, Bwana asifiwe. Sasa tukikuja akina Jackson wanaitwa the gospel, no. They are called the ministers of either praise or worship. That's how it is. They are called ministers because they can praise, we don't know what they are praising, isn't it? They can worship, we don't know what they are worship. But they are not gospel ministers. Bwana asifiwe. So ndio anajaribu kusema unapata mtu akwambia by the way unasikiza nini? Ati nasikiza gospel. Hebu nisikie kwa hiyo gospel. Masikie naleta shida wa pili. Yaani mdundo unaenda du du, mdundo wa pili. Mbona kama mdundo wa pili? Mpaka unapata tu jamaa kutoka kichwa hapa. Ikimshika sana, ati kibamba sema nini? Sasa anaanza. Sasa Mungu anakuja. Eh? Tunajaribu kuelewana wapendwa. That's how things are, wapendwa. So usilete nasikiza gospel. Hiyo gospel utasikiza mpaka shanga. Ah, na hii nayo. Sema nasikiza Christian, si ndio wapendwa? Because akina Jango, of course, they are the other side of the Catholic. And their songs, of course, they are good. They are Christian songs, isn't it? Our friends of the SDA, they have their own version of singing, isn't it? Yet tunarukanga tunaweza ruka hata juu ya mabati kama ya barabara. Tunaenda bei. Si ndio wapendwa? Si ndio wapendwa? Na hiyo yote ni nini? Ni nyimbo. Sasa usiwaambie ati niko gospel au uko gospel.
Unajibamba kivyako wapi? Umeelewana? So I was just trying to bring that one. Maybe yesterday we never got it well. Write this as we finish. Say that gospel is also called good news. Gospel is also called good news, which refers to the kingdom of God. Kama vitu haziendi na mambo na kingdom, wachana nazo. If you want to. But if you choose to be entertained, yeah, go for it. Bwana asifiwe. Tuko sawa? Ama nimewachanganya? Umeelewa sasa? We have to correct these things. It's always good, my dear friends, to have a choice. And a choice, tomorrow shall be talking about Samson himself, and we thank God we have our good sister who will help us tomorrow. Tutamsupport, si ndio wapendwa? Na mwenye ataingia kesho tumpe nafasi. These are our own sisters and our what. Hawa ni watu wetu. Watu wenye tunakula tunao ugali hapa, lakini unajua Mungu akiachilia neema acha aeleze, si ndio? Atatupatia the life of Samson and we shall see how he fall, but still the week is still new. Bado hatujamaliza. I was just laying the foundation. Bwana asifiwe. So that we now walk the journey of Samson. We see how Samson became an entertainer, but not what? A deliverer. And we shall be able to evaluate ourselves. Are we on the right track to bring change we desire using Samson? That's what we are after. Are we together? We say that we just bring knowledge, we consolidate knowledge. We don't know everything, but we just try to bring knowledge so that we reason together as a family, isn't it? We are a family of great people, isn't it? Let us have this choice. There were two sisters, of course, from one mother, one home. But one chose the right thing. Look what? Luke 10, 41, 42. Wanasema, "Martha, Martha, why are you troubled?" Umeona hiyo statement? Wote ni mzazi mmoja. Ndugu yao anaitwa Lazarus. Yesu amekuja. Huyu amechagua akae na Yesu. Huyu anaye leta sijui leta kachumbari, leta sijui nini. Letako chumvi, sijui weka nini. Unaona wapenda wewe shida yako nini? Huyu ndiye amechagua the right. So as a Christian always seek the right thing. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema it will never depart from her. That's the Bible says. When you choose what is right to God, even the husband hatakuacha. Bwana asifiwe. Are we together? Tusome hiyo alafu tuombe. 42.
Biblia inasema, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa.
Yes. Yes. Hataondolewa. When you choose the right entertainment, you never regret what you never regret. Because at the end of the day, it will bring joy to you. Wanasema enjoy your youth when you are still what? Young. Ukifika miaka za huko utu uzima, how you will not regret. Wasichana wangapi wapatia mimba wapendwa? Uko sawa pia? Pesa za nani sijui ulikula za nani? Unaona vitu kama hizo. You don't regret because kuna miaka unajua the memory shall never fade off unless you die. Sasa ukisema tukiwa class 1 unakumbuka tulikuwa tunakaa kwa kona gani? Si ndio pia? Tuko sawa pia? Tukisema teacher wa Kiswahili class 7 unakumbuka vile alikuchuna. Are we together? At the same time, but you are not in that class. So what you are saying that the memory shall never fade off. Desire to have good memories in the future. Bwana asifiwe. Unajua memories are the one that give a healthy life. Are we together? Memories zinakupatia maisha ya nini? Ya kutoshelezeka. So usiishi tu hapo ukifikiri peke. Na unajua my friend, ukiwa na mawazo seme a poor memories. Have you ever gotten an old man kwa barabara anatembea akiongea peke yake? Huyo jamaa si ati amelaaniwa. Wapendwa, vitu zenye alizifanya akiwa kijana, anajaribu sasa kukimbizana na wakati wa pendo. Hazikai vile inatakana zikae. Are we together? So let us not reach to that level. I know we have to discuss much. So far, so good in terms of introduction. We have said that tomorrow we shall now talk about Judges 16:25. Bwana asifiwe. How Samson was born and how he failed to be the deliverer. Why can't we start? Ama tuko na announcement? Sawa, tusimame tuombe wapendwa.